Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina anaitwa Witness Dori Mwasamila na shuhuda tatu.
Una shuhuda ngapi? Wa kwanza.
Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu, niliumwa ndani ya muda mfupi nikawa baridi, lakini baada ya mamangu kuniombea na kunipa vifaa vya kiroho nikarudi katika hali yangu ya kawaida na nikawa mzima.
Na ukawa mzima kabisa. Ehe.
Shuhuda ya pili, namshukuru Mungu, mwanangu aliugua sana nikahangaika nayo mahospitalini. Baada ya vipimo majibu yakaonekana kwamba ana uvimbe pafu la kulia.
Akaonekana kwamba ana uvimbe kwenye pafu la kulia.
Na pia akaonekana ana dalili ya TB. Lakini
Na mtoto ana umri gani?
mtoto kwa sasa hivi anaenda kutimiza miaka 5 tarehe 4 mwezi wa 5.
Kwa hiyo na hiyo hali imemtesa kwa muda gani?
Hiyo hali ya kuumwa imemtesa kwa muda mrefu, lakini sikuwa najua nini kinamsumbua, so nikipima alikuwa anaonekana hana shida.
Kwa hiyo baadaye kaenda ikagundulika kwamba ana uvimbe kwenye pafu la kulia.
Ikaonekana ana uvimbe kwenye pafu la kulia,
Alafu pia ana dalili za TB.
dalili za TB.
Ehe.
Kwa maana hiyo nikakazana kwenye maombi pamoja na vifaa vya kiroho. Sasa hivi mtoto ni mzima, amepona kabisa, umeondoka.
Yamepona kabisa. Uvimbe kwenye pafu umeondoka na TB nayo imetoweka.
Ndiyo.
Nyanyua tena mikono juu, mtukuze Yesu kwa makofi mengi. Hebu chapa na vigelegele vingine vikubwa. Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu, namshukuru Mungu, siku ile ya Kristo Masi, baada ya baba kuombesha yale maombi ya kwanza tulipoomba, nikatoka nje, kuna kiumbe nikakutana nacho ndani ya moyo wangu, nikasikia nikipige ni mtesi ambaye ilikuwa ni panya, amezubazuba tu, nikampiga mara tatu. Mara tatu nilipompiga akatapika damu. Baada ya kutapika damu usiku ule ule mtesi wangu akakata moto.
Kakata moto. Wewe nyanyuka tena kwenye kiti, sindikiza makofi, piga tena kelele nyingine kubwa. Yaani maombi yanaendelea, kwana naongoza maombi,
Ndiyo, maombi ya kwanza ile baada ya kuisha tu nikawa nimetoka nje kwenda nikakutana na panya.
ukakutana na panya. Ehe, ulipompiga
Nikauliza ndiyo, nikauliza huyu panya vipi? Nikaambia mbona kama ni mtesi. Wenzangu akasema huyu atakuwa ni mtesi.
kwa ukawa sasa umempiga yule panya.
Nikawa nimempiga ndani ya moyo wangu, nasikia sasa mpige, nikaanza kutaja majina ya watesi wangu wote huku napiga ule panya.
Ehe.
Baada ya kumpiga ule panya mara kwanza akawa hai, mara ya pili akawa hai, mara ya tatu akatapika damu. Usiku ule ule mtesi wangu akakata moto.
Kakata moto moja kwa moja.
Ndiyo.
Yeyote anayetumia uchawi wa viumbe kumbe ni yeye mwenyewe. Ruka juu, sema piga na akate moto. Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha kwa Yesu.